Asante sana kwa kuendelea kutuchagua, kuendelea kuwa nasi. Nikumbushe tu kuwa hii ni Alasiri Lounge na matangazo haya unaweza kuendelea kuyapata mubashara kabisa kupitia Azam TV Max app ambayo ukidownload kwenye Google Play Store ama App Store unapata burudani hizo za Azam TV kiganjani mwako popote pale ulipo katika dunia hii. Julai 5 ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya vyama vya ushirika. Hapa nchini tuna vyama vingi vya ushirika mpaka tumefikia hatua ya mwaka huu kuanzisha na benki ya ushirika, benki ambayo imepata wawekezaji wengi tu wakiwemo hawa hawa ambao ni wamiliki wa vyama vya ushirika. Ni kwa namna gani vyama hivi vinafanya kazi? Ni kwa namna gani vinawasaidia wakulima hapa nchini moja kwa moja kwa ajili ya kuwakuza zaidi na kuonesha thamani yao na thamani ya mazao ambayo wao wanayazalisha. Kuelekea Julai 5, siku ya kesho ambayo kitaifa hapa nchini maadhimisho yatafanyika pale jijini Dodoma. Tumepata bahati ya kuzungumza na katibu wa chama cha msingi cha AMCOS wilaya ya Newala akiambatana na mkulima ambaye anatokea katika wilaya hiyo hiyo ya Newala. Katibu Halfan Mtuhi, habari za Newala?
Newala salama, tunashukuru Mungu tuko salama pia.
Sasa Masud, karibu sana.
Asante sana, habarini sana za hapo studio.
Habari za hapa njema sana. Wanasema kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Unajisikiaje kuwa mkulima? Ni fahari kiasi gani kuwa mkulima?
Ni fahari kubwa tena na enjoy sana. Ukiacha zile fursa ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia kuwepo wako hapa duniani, kinachofuata ni kuwa mkulima.
Kwa hiyo sisi ambao tumekosa kuwa wakulima na tumezaliwa, sisi wengine tumezaliwa kwenye jamii za wafugaji.
Una enjoy sana.
Kwa hivyo kuna hicho ambacho kikubwa tumekikosa.
Ndio. Ninachotaka nizungumze ni kwamba unaweza kuwa mfugaji, lakini mimi naona ni katika matunda ya kilimo, kwa sababu hata mfugaji ni lazima alishe mifugo kutokana na nyasi na nini, na hayo yote ni matunda ya kilimo.
Ete. Kwa hiyo wafugaji tunawategemea pia ninyi wakulima. Unajishughulisha na kilimo gani hasa?
Sana.
Maana japokuwa tunafahamu kutokea Mtwara huko kilimo cha huko tunakifahamu, lakini hasa umejikita kwenye kipi?
Ndio. Mimi ni kama unavyozungumzia Mtwara, zao letu kubwa ni korosho kwa maana ya zao la biashara, lakini pia tuna mazao madogo madogo ambayo yananiwezesha mimi kujikimu kimaisha na wakulima wenzangu, kama vile uzalishaji wa muhogo, kunde, njugu, karanga, soya, alizeti sasa hivi nazo kutokana na jitihada za serikali yetu, kwa kweli tunapata fursa ya kuwa na mazao mengine mtambuka badala ya kutegemea zao moja.
Miaka mingapi sasa umejikita kwenye kilimo? Na pengine hapo hapo unaweza ukatuambia kilimo kilivyokubadilishia maisha yako.
Mimi kwa umri wangu, kwa sababu mpaka nashukuru. Mimi kwa umri wangu mpaka tarehe 26 mwezi wa 4 uliopita, siku ya Muungano, nilikuwa natimiza miaka 60.
Nice. Hongera sana.
Kwa hiyo hapo asante sana. Sasa nataka nikwambie tu kwamba ndugu mtangazaji, kwamba ushirika ni zao la ilani. Kwa maana ilani inachakatwa vizuri, alafu baadaye inatengeneza sera zile ambazo zinapitishwa kama sheria kwa wabunge wetu, lakini baadaye Mheshimiwa Rais anasaini hizo sheria. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyoanzia ushirika. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tuipongeze serikali yetu kwa kuona kwamba uwepo wa ushirika na hasa ikiwemo kwenye sera za ilani ni jambo zuri na linaleta tija kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu mie
Pamoja na kuipongeza serikali, tutafika huko kwenye ushirika. Nachotamani kufahamu wewe kama wewe umefanya kilimo kwa miaka takriban mingapi hivi sasa?
ndio mimi Nashindwa kusema, ndio maana nimetoa tu umri, kwa sababu mtu yoyote anayezaliwa maeneo ya kulima sidhani kwamba anaweza kusema nimefanya kilimo kwa miaka fulani, kwa sababu mimi nimekikuta kilimo kutoka kwa baba na mama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nazaliwa ile napata akili, mama ananibeba ananiambia twende shambani. Unaona?
Yeah.
Hata kina Halfani wakati wanakuwa,
Lakini baadaye kadri nilivyokuwa
kina Halfani wanakuwa wanakukuta wewe ukiwa kwenye kilimo.
Ni kweli, ni kweli.
Halfan, tuambie kuhusu chama cha ushirika cha AMCOS cha wilaya ya Newala, vile ambavyo mnawakusanya washirika na mnavyofanya kazi kwa ujumla.
niko kwenye kilimo.
Asante ndugu mtangazaji. Chama cha ushirika ni kweli ni muunganiko ambao tunaufanya kwa ajili ya kukusanya mazao, lakini pia kutoa huduma kwa wakulima, ni vitu kama hivyo. Lakini pia chama cha ushirika ni sehemu ambayo sisi tunatengeneza ushirikiano kati ya sisi kama chama cha ushirika pamoja na wakulima.
Okay.
Lakini muhimili wetu unakuwa serikali, kwa sababu serikali pia wanatoa pembejeo, wanatoa miongozo na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Halfani, mnahakikishaje sasa kwamba wanachama wote wanakuwa na sauti katika kutoa maamuzi juu ya mwelekeo wa ushirika ambao ndio mnauongoza?
Sauti ipo kwa sababu sasa hivi vyama vya ushirika pia viko chini ya wasimamizi. Wako mkoa mrajis, lakini pia yuko kiongozi wa wilaya ambaye ni afisa ushirika. Sawa, wao ni wasimamizi wa vyama vya ushirika. Sehemu ambayo inaleta changamoto nadhani wao ni walezi kwenye vyama vya ushirika. Kwa hiyo sauti ya ushirika inakuwa moja pamoja na wakulima, kwa sababu ni vitu ambavyo vinategemeana.
Sawa, umezitaja changamoto hapo. Pengine ni sehemu zipi kwa ushirika huu ambao mnauongoza mnakutana na changamoto?
Changamoto kubwa ambayo iliyopo ni elimu ya kutosha kwa wakulima wetu, kwa sababu wapo wanachama ambao wanaunda chama cha ushirika, lakini pia wapo wakulima ambao wao ndio wanauza mazao kwenye chama cha ushirika. Yaani tunapozungumzia swala la namna gani ambavyo tunaweza tukaondokana na hivyo changamoto, mimi nadhani elimu ikitosha, mkulima akijua fursa yake, vitu vingine vitafuata kuwa vizuri tu.
Kuna wakati wakulima wanapishana mawazo baina yao na ninyi kama vyama vya ushirika, hasa kwenye bei za bidhaa. Hii pengine huwa inakuwa ni changamoto, na kama ni changamoto huwa mnaitatua vipi?
Naam. Sasa hivi vyama vingi sana viko huru. Hata mkulima pia yuko huru kutambua fursa zake au haki zake, kwa sababu tunavyokusanya mazao tunategemea yale mazao. Mfumo ambao umewekwa sasa hivi ni wa elektroniki. Hata hizi mashine ambazo tunatumia kuzipimia ni zile za elektroniki. Kwa hiyo mkulima anahakikisha kabisa kwamba alichopima ni hiki, lakini pia hata inapokuja bei inawekwa katika mabango, sawa, sehemu hadharani, yeye anakuja anasoma na anaona kitu ambacho anakipata. Kwa hiyo huu usiri wa zamani au changamoto ambazo walikuwa wanazizungumzia, mimi nadhani kuna baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi kama serikali yetu sikivu inaona kwamba sasa hivi tuende na mfumo gani. Kwa hiyo baadhi ya sehemu mimi nadhani watu wameelimika.
Kuna wakulima ambao hawataki kabisa, hawana ari ya kujiunga na chama cha ushirika.
Asilimia kubwa mimi nadhani mwitikio ni mkubwa watu kujiunga na vyama vya ushirika. Yeah. Na wanaiona faida ya kujiunga na vyama vya ushirika.
Hapo kwenye faida sasa, turejee kwa Masudi.
Naam.
Masudi, umekuwa ukienda shambani na kuwa mkulima ni faraja kubwa sana wewe kwenye maisha yako. Tuambie namna ambavyo sasa unafaidika kuwa miongoni mwa wakulima ambao wako chini ya chama cha ushirika.
Faida ya kwanza ni kwanza kukusanya yale mazao yetu kwa uhakika, kwa maana ya kufikisha ghalani.
Mahala ambapo iko AMCOS yetu. Lakini baada ya hapo mazao yetu hupelekwa kwenye maghala makuu kwa maana ya kupata warehouse kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, na baada ya kuendeshwa minada kwa mujibu wa sheria na kanuni za ushirika, sisi hupata fedha, na tunapopata fedha tunajipatia mambo mengi, tunasomesha watoto. Kama mimi nafsi yangu liniuliza wakati ule, faida niliyokuwa nayo ni kuwa na nyumba bora, lakini pia nasomesha watoto na watoto wana level ya degree. Ni kitu fahari kwangu, na wakati fulani mpaka nadiriki kuambia watoto kwamba hebu nione mtoto mwingine anaitwa Profesa Mbelenje, nikiona hivyo basi niko tayari niuze kitu chochote ili mradi tu kumpa zawadi huyo mtoto. Na watoto wengine wasikasirike. Lakini hii jeuri inayonifanyisha niweze kutamka hivyo ni amani iliyopo kutokana na sera nzuri za serikali kama ninavyosema, lakini pia kilimo chenye tija.
Okay.
Kwa hiyo mimi ushirika kwangu ni matunda mazuri sana na napata faida sana, na kwa kweli katika hilo naishukuru sana serikali.
Na yule ambaye ni mkulima hajapata bado ari ya kujiunga na chama cha ushirika, una kipi cha kumwambia?
Sawa.
Kwanza mimi cha kwanza ni kutoa wito kwa wale wenzetu ambao kwa kweli hawajaona umuhimu kujiunga na ushirika, wafanye hivyo haraka sana. Wafanye hivyo haraka sana, wamechelewa sana. Na wamechelewa kwa sababu gani? Kila kitu kinakuwa na changamoto. Changamoto ambazo wanazo wao ni elimu tu. Elimu tu, na nashukuru kwamba vyombo vya habari mnajitahidi, na tunashukuru katika hili kuwepo kwa media kama Azam TV ni TV bora kabisa katika nchi yetu ambayo ina upana mkubwa sana, sio katika mipira tu, katika tamthilia, katika mambo gani, lakini katika kilimo.
Ndio.
Leo wakulima wenzangu wanavyoniona mimi na wanasikia sauti yangu, nafikiri hili ni zao kubwa la Mzee Bakhresa. Sisi tunamwombea kila la heri, awe na maisha marefu.
Sawa sawa.
Amin, amin, amin.
Kwa sababu bila yeye sisi tusingekaa hapa tukaongea. Wala nyinyi ndugu zangu msingepata ajira na Bwana Kasembe hapa Newala sasa hizi. Lakini hili ni zao la Mzee Bakhresa. Kwa kweli tumpe maua yake Mzee Bakhresa.
Kabisa kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Na yeye pia na
Kwa hiyo hata sisi wakulima wa Newala natamani kwamba sijui nifenyeje Mzee Bakhresa anione nikiwa nimebeba korosho, nimkabidhi apokee kwa mkono wake. Kwa kazi anayoifanya mzuri. Kwa kweli anatutangaza wakulima, na hii ni moja ya elimu ile ambayo nimeisema, kwa sababu mnatusaidia mnapoweka vipindi kama hivi, mnatoa elimu kwa wakulima.
Sasa.
Wale ambao hawajajiunga na ushirika basi wanafanya haraka. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wakulima wenzangu ambao hawajajiunga na ushirika wafanye hivyo haraka. Ushirika unatija. Pale kwenye AMCOS yetu tunaendesha mambo yote kama alivyoeleza katibu hapa, yakiwa wazi kabisa, na hata faida zinazopatikana baada ya kukamilika kwa misimu ya mazao yetu tunayouza tunagawana.
Sasa hapo kwenye faida pia
Tunagawana kilichopo, na hata kikao chenyewe tunapokaa tunapeana posho.
Sasa
Na hata chakula ikibidi tunakula chakula. Kwa hiyo hii ni faida nzuri, lakini pia ushirika wetu unatuwezesha hata kutusaidia katika maeneo mengine ambayo yana changamoto, kwa maana kwenye mashule, kwenye huduma za jamii, mazahanati, utakuta wakati mwingine ushirika unatoa msaada
hapo kwenye faida.
Mm.
kuisaidia serikali pale ambapo pengine serikali inachelewa kupafikia.
Sawa sawa.
Sasa hiyo nayo ni tija kwa ushirika. Kwa hiyo mimi niwaombe wakulima wenzangu kwamba ili tuwe na sauti ya pamoja, tujiunge kwenye ushirika, na ndio lengo la serikali.
Sawa.
Sawa sawa.
Mzee Masudi, hapo kwenye faida hapo
Kwa kufanya hivyo tutakuwa na sauti moja. Pembejeo imechelewa. Ndio.
kuna picha ambayo ukiambiwa mkulima unaipata. Yaani kuna picha ambayo unakuwa nayo kichwani kwako.
Ndio. Ndio.
Mkulima anakuwa mtu wa aina fulani, mavazi yake yako ya aina fulani hivi.
Ndio.
Lakini wewe kwa muonekano wako umekula kaunda suti Mzee Masudi, naona simu yako mpanguso, umekula glasses kali nzuri.
Piga suti.
Suti ya nguvu.
Hizi ni miongoni mwa faida za ushirika.
Safi safi.
Na mimi nikitaka nikwambie hiyo, nilichelewa tu kulisema kwamba sasa nikisema labda Mzee Mbelenje anajipendelea. Lakini kwa kweli ninachotaka niseme hapo studio kwamba hata suti hii unayoiona ni matunda ya kilimo.
Nice.
Yani hapo ungeona hata huku chini kabisa ungeona kiatu changu cha uhakika. Yani utafikiria kama katibu mkuu wa wizara, lakini mimi ni mkulima tu, sina kitu kingine.
Kasembe hana baya, anaweza kutuonesha mpaka kiatu.
Kasembe anaweza kuonyesha hata kiatu changu hapa chini ili kionekane. Kasembe waonyeshe kiatu, anataka uone kiatu kilichovaa ili waone kabisa kwamba kweli mimi
Tuone kiatu. Kiatu.
Sahihi kabisa.
nadhani hapo unaona
Bwana.
Nice. Sasa
unakiona
niache kukamua maziwa kwetu niwe tu mkulima kwa kweli.
Kwa kweli kulima kuna faida sana.
Hongera sana mzee.
Sawa sawa.
Tumepita kwenye changamoto fulani fulani, lakini sasa hivi kwa kweli tulipo ni pazuri mno.
Tunakula matunda. Sasa
Tunamshukuru Mungu, tunashukuru serikali kwa kweli, tunashukuru waziri wa kilimo, tunashukuru taasisi zingine zote zinazoshughulika na kilimo, lakini tunawashukuru pia tamthilia hii ya waandishi wa habari kupitia ndugu yetu Kasembe.
Sawa.
Kasembe kwa kweli nafikiri mnaona ushirikiano anayotoa.
Yaani na yeye ni sehemu ya ushirika.
Kwa hiyo hii media ya Azam mimi narudia kusema na ninyi sasa wote mimi nawaita wanaushirika.
Sasa
ni kweli, ni kweli, ni
Sawa,
Mzee
kweli.
Haruni.
Mbelenje, tunakushukuru sana, na hakika furaha yako ndio furaha yetu sisi ambao ndio
Ni kweli.
Ndio.
watumiaji sasa wa mazao ambayo ninyi mnayazalisha.
Ndio, ndio.
Pengine tukirejea kwa Halfani, kesho ni siku yenu.
Ndio, ndio.
Naam, naam.
Kesho ni siku ambayo inawakumbusha mengi kuanzia vyama hivi vimeanza na mpaka sasa ambavyo mnawahudumia zaidi wakulima.
Ndio.
Vipi mipango ya maadhimisho ya siku hii katika wilaya yenu ya Newala?
Sawa sawa. Ni kweli. Mipango imekaa vizuri. Mipango imekaa vizuri nadhani, na mwitikio ni mkubwa ndani ya ushirika wetu. Na kwenye maadhimisho nadhani lazima tutashiriki.
Sasa.
Sawa, mtashiriki vipi?
Kwa sababu kikubwa ambacho
Mtashiriki vipi?
kushiriki kwanza, yapo maadhimisho ambayo yatafanyika sehemu ambayo imepangwa rasmi, lakini pia sisi kama wanaushirika kwa umoja wetu tuna namna ambayo sisi tunaadhimisha ndani ya wilaya, lakini pia ndani ya mkoa, kwa sababu tunachoamini kwanza tunaipongeza serikali yetu.
Sawa.
Mwaka huu ni mwaka ambao pembejeo imekuja kwa wakati na wakulima wamepata pembejeo yao kwa wakati, na sasa hivi mashamba yanaandaliwa, kwa sababu hata Mzee Mbelenje hapa usimuone amegonga suti, ashalima tayari kwa ajili ya baadhi ya mashamba yake ukimuuliza amepuliza mara ngapi anaweza kukwambia. Kwa hiyo hiyo ni matunda ya sisi kama viongozi wa ushirika, lakini pia tukishirikiana na viongozi wetu wa serikali.
Sawa sawa. Nikirejea pia kwa Mzee Mbelenje.
Naam.
Bajeti kuu ya serikali imeanza kutekelezwa Julai mosi tu, leo ni siku ya 4, na ni bajeti ambayo imewagusa zaidi pia wakulima. Pamoja na haya ya vyama vya ushirika ambayo tunayazungumzia, lakini kuna bei za zana za kilimo ambazo zimeondolewa kodi na tozo, kuna mbolea zimeondolewa kodi na tozo. Hili mmelipokeaje pia kama wakulima?
Ndugu mtangazaji, sisi hilo tumelipokea. Tumelipokea vizuri, tumelipokea kwa maana ya pembejeo kama vile katibu ameishia kuzungumzia hapa kwamba imekuja kwa wakati, na kwa kweli ili tumshukuru sana Mheshimiwa Bashe. Nafikiri anamshauri vizuri Mheshimiwa Rais kwamba mama, hebu tupeleke pembejeo kwa zao la korosho at least mwezi wa 3 au wa 4, kila kitu kiwe packing kwenye maghala.
Sawa sawa.
Na hicho kimetusaidia. Kama alivyosema katibu hapa, mimi nimeshaanza kupuliza sumu kwa ajili ya kuua vijidudu vinavyoanza kunyemelea maua yatakapoanza kutoka, lakini sio muda mrefu nitapiga salfa, na salfa tumepata na sumu tumepata. Kwa hiyo hii peke yake inaleta vizuri. Alafu upande wa zana zingine za kilimo, kwa kweli tunaishukuru sana serikali kuweza kuondosha hiyo vitu ambavyo vilikuwa vinatuletea bei ziwe kubwa mno, na ile kumpelekea mkulima kuona shida namna ya kuweza kununua hizo zana. Sisi sasa kwa kufanya hivyo serikali imeturahisishia. Sasa hivi tutakuwa na uwezo Tukivuna kwa maana ya ukubwa wa mashamba yetu, hata mazao yatakuwa ni mengi, na kwa maana hiyo hata pesa tutakayopata tunatarajia itakuwa ni nyingi, tutamudu kununua matrekta hayo na zana zingine za kilimo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa uamuzi huo. Kwetu sisi itatupa tija sana katika kufikia kilimo. Na nataka niwaambieni tu kwa hayo iliyofanya serikali, faida yake itakuja kuona baada ya misimu hii ya kilimo, baada ya hii bajeti kuanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 7. Kuna matokeo tutayaona huko mbele. Utakuta vitu vingi vinatamkwa, mambo mengi, gharama zimepanda juu, michango mingi imepanda juu, yani makusanyo ya fedha. Na sehemu kubwa hata mapato watu wa TRA, kwa sababu kilimo nayo ina boost kwenye masuala ya TRA, nayo kwenye mzunguko wa thamani ya fedha ambayo TRA ndio tumewapa dhamana ya kukusanya mapato.
Sawa sawa kabisa. Naam, kwa afisa huku tunafahamu kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inaangazia michango ya vyama vya ushirika kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii inasadifu kwa wakulima na wana ushirika
Naam, kwa kweli ujumbe huo umefika mahala pake. Mimi napenda kusema tu ndugu mtangazaji, kuna vitu vingine unakuta kabisa watu wanavipeleka mahala kwa wakati. Ujumbe huo ndio umefika mahala pake kwa wakulima sasa na wanaushirika. Na hili kupitia hili tumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu kuusapoti ushirika na pale alipoenda kutusaidia kutufungulia ile benki yetu ambayo tumekubaliana wenyewe wanaushirika nchi mzima ni jambo zuri sana. Kwa hiyo hiyo message imefika mahala pake sasa. Sisi kama wakulima tumeipokea vizuri sana. Na hii inaonyesha dhamira ya kwamba sisi wakulima tuko sambamba na serikali ya awamu ya 6 na tutaipa ushirikiano. Sisi tunasema hatuna deni kwa mama.
Wa kutosha.
Deni sisi tutalimaliza muda utakapofika.
Kabisa kabisa.
Ushirikiano wa kutosha. Mzee Mbelenje, sisi tunakushukuru sana.
Ushirikiano wa kutosha.
Kabisa.
Lakini pia Halfan Mtuhi, katibu wa chama cha msingi
Na mimi nashukuru sana.
Naam.
kutoka AMCOS, tunakushukuru sana. Kauli mbiu nirejee tena,
Tukuta AMCOS. Naam, naam. Naam.
inasema ushirika hujenga ulimwengu bora kwa wote, ndio kauli mbiu ya mwaka huu.
Sawa sawa. Sawa.
Sisi tuwashukuru sana, tuwatakie kila laheri.
Ushindi.
Na ndugu yangu
Asante.
Asante sana.
nani ananisikia hapo Kasembe, nikija Newala
Kasembe. Naam. Naam.
muhimu nifike kwa Mzee Mbelenje. Kuna mengi ya kujifunza.
Wewe uchukue zawadi ya korosho.
Sio kwa Mzembelenje tu. Sio kwa Mzembelenje tu, karibu na nyumbani pia.
Sana sana sana.
Karibu na kwa katibu wako.
Asante sana. Asante sana.
Fanya muhimu mpate korosho za kutafuna hapo studio kwa kweli.
Asante.
Muhimu sana.
Si tunashukuru pia.
Tunashukuru sana. Na tuwatakie maadhimisho mema hiyo kesho ya siku ya ushirika.
Tunashukuru sana. Asante.
Asante sana.
Asante.
Kila la heri.
Tulikuwa naye Halfani Mtuhi, ni katibu wa chama cha msingi Tukuta AMCOS wilaya Newala, lakini pia tulikuwa naye Masud Ismail Mbelenje, huyu ni mkulima kutoka wilaya hiyo hiyo ya Newala.
Asante sana, asante.
Tumepata faida kubwa tu kuhusu umuhimu wa kujiunga na vyama hivi vya ushirika.
sana.
Miaka kadhaa iliyopita hapo kulikuwa kuna kusita sita, unaweza kusema hivyo, yani kama hakukuwa na mwendelezo mzuri wa vyama hivi vya ushirika, lakini sasa gari ndo limewashwa na safari ya matumizi mazuri ya vyama hivi vya ushirika imeanza kuonekana, wakiwa na benki ya vyama vya ushirika hapa nchini, benki ambayo imekuwa na wawekezaji wakubwa tu. Kesho ndio maadhimisho yenyewe Julai 5 yatafanyika kitaifa pale jijini Dodoma, na kauli mbiu ikiwa ni ushirika hujenga ulimwengu bora kwa wote.